Kwa majina ni nani mama?
Kwa majina naitwa Dora Sanga.
Naona uko na furaha sana leo.
Yaani nina furaha, nina furaha sana. Yaani sisi ni wawakilishi wa nchi.
Ndio.
Wenzetu wa upande wa pili wanacheza timu ya nani, ya Nerongo. Sisi tunacheza kimataifa na tunaweza. Lazima tubebe kombe twende Tanzania.
Marhaba, mambo. Bwana, kwa majina yako ni nani?
Kwa majina naitwa Neema bin Bahati aka Dada Mkuu au Mrs. Mpanzu.
Ah, mbona sio ni shangwe? Neema.
Simba kuanzia hatua za awali hawajakutana na watu ambao hawana viwanja nyumbani kwao. Simba anakutana na malegend wenye vilabu vizuri Afrika, na ndio watu wanaopambana na Simba. Tulishajua tu. Alafu sasa namuonea huruma sana Stellenbosch. Mimi nilijua huyu Mziki anakuja kukutana nao Zamalek. Zamalek amekimbia. Najua Stellenbosch anakuja kuumia vibaya tarehe 20 hapa. Kwa hiyo namkamua hapa, naenda kumaliza fainali, naenda kumaliza shughuli nyumbani kwake. Natumaini fainali inachezwa Simba na RB Berkane. Wakikao nao kwanza. Majina yangu naitwa Oneli Mlandali.
Ndio.
Mjumbe wa kamati tendaji ya tawi la Simba Mafinga. Najisikia raha iliyopitiliza. Yaani kati ya siku ambazo najisikia raha leo kwa sababu tumefika nusu fainali. Yaani tunaendelea, tumefuzu kuingia nusu fainali. Yaani tunaendelea na hii mpaka ubingwa. Na hakikisha ubingwa umekuja Dar es Salaam kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Yaani tumeshaingia nusu finali, ni mwanzo wa kwenda finali kwa sababu tuna step moja. Na ukumbuke sisi tukicheza nyumbani tu tunakuwa tuko bora, kwa hiyo wala haina shida. Hii ni mwanzo mwisho, tunakwenda mpaka kucheza finali. Na kama tukicheza finali, utajua nini maana halisi ya ubora ubora. Tunaenda kulibeba ile kombe, tunakwenda kulichukua.
Abduli Michael Makongo kutoka Kinyanambo. Kinyanambo.
Tutapanda madibila pale mdau mkubwa.
Hiyo Sasa mimi na swali mwanangu. Tunaishia fainali ama tunakwenda mpaka mwanzo mwisho kuchukua kikombe?
Nakwambia ili kombe tunalichukua.
Kweli?
Tunalitaka.
Au jana ilikuwa bahati nasibu kwa sababu Mwamposa alikuwepo?
Mpira mwenyewe umeuona. Mpira mwenyewe umeuona, mpira umepigwa mpira kweli. Wamelala sana lakini mwishoni wamechemka. Na hapa ni salamu na wanaokuja waje vizuri.
Ndio, salamu kwa watu watatu brother.
Nampa salamu jamaa wangu Kristo Kililimbi kutoka Kinyanambo. Namwambia Simba nguvu moja.
Ndio.
Mtu wa pili anayefuata ni Original Simgeni kutoka Kinyanambo, fundi pikipiki pale. Japana Madibila Zalikoma. Namba tatu ni jamaa wangu mmoja bodaboda anaitwa Nathan Dalu. Yuko Kinyanambo BFM. Nadhani salamu za Simba.
Sio Simba Tanzania. Mimi kama mama nimezaa watoto wazuri wenye kucheza. Simba oye!
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.